Na mimi nahisi itakuwa hatujafanya jambo ikiwa hatujawasikiliza vijana wetu. Hatuko kwenye khutba aljumaa hapa kwamba mimi nitasema mwisho wa kwisha udhakirukum. Hapa tunataka kufanya hiwar, tunataka na nyinyi muzungumze, mujieleze matatizo, shida ziliomo leo, kipi kinachochangia vijana wetu kuingia katika mukhaddarat, mambo kama haya, muzungumze, muwe wazi, asa tuweze kusaidiana. Mjio huu wetu wa kwanza ni mjio wa kuweza kujuana na kukumbushana, labda mara ya pili turudi na project, tuje na project ambayo tuweza kuzifanya kwa masalih ya maisha yetu na kazi zetu na kujiinua.
Wageni wetu wamekuja na ni vizuri sisi pia tuchangie pamoja na wao kuangalia na sisi kuna mambo gani ambayo kwamba tutashirikiana nao kifikra. Kwa hivyo zaidi wanavyopenda ni sisi pia tuzungumze changamoto ambazo kwamba zatufikia za watoto kimazingira. Kwa hivyo tujaribu ni kutoa maoni yetu inshallah kuhusu vipi mazingira yetu na tutasaidiana vipi kifikra, kwa sababu hawa ni watu kama walivyo, mimi nimetangulia kusema ustadh, wametamani siku nyingi sana kuja kuweka kikao kama hichi. Naam. Na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu imepatikana. Na hawaiki hapa Ngomeni peke yake, bali hawa wanazunguka ndani ya nchi na nje ya nchi kwa miradi kama hii na kwa ajili ya watoto hususan katika mambo ya Kiislamu. Kuna mambo nimeyanukuu kwake kabla sijazungumza, lakini ningependelea inshallah sisi tushirikiane na wao ili pia wao wahisi kwa kuwa sisi tumewaelewa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mimi nimeshukuru sana kwa mmeamua leo kututembelea. Mwenyezi Mungu atawalipa. Kisha kitu cha kwanza ambacho naweza kuzungumzia kwa jamii yetu ya Ngomeni ama watoto wenzangu, shida kubwa inayotukumba sana watoto, kwanza umaskini uko juu kwetu, ambao wazazi wengi watoto katika usomi wanatoka ikiwa bado hawajafikia kutoka katika usomi, ima fees zimewashinda ama ima pia watoto hawakumaliza katika masomo yao. Hilo ni tatizo kubwa, naomba mtusaidie. Tatizo la pili naloongelea ni kwa hata tunaomaliza pengine mashule ama kwa upande mwingine wowote tulioko hapa, wingi wetu hatuna ajira, ni kukaa na kukaa na kukaa, mwisho stress ndo tunaingilia katika uraibu. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema na waovu hapa ulimwenguni, vile vile mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Mwanzo tumeshukuru sana kwa kujiliwa na wageni. Wageni hawakuja na mapya, yote yako kitambo, bali wamekuja kutukumbusha kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minina. Yote ni mambo yako. Sasa tatizo tulilonalo huku kwetu, wageni wetu, mbona sallu ala Muhammad. Matatizo tulionayo huku kwetu Alhabib, mwanzo jamii yetu huku upande wa kwetu ni kidogo sana, alafu viongozi walioko huku kwetu wingi sana sio makabila zetu. Ndio maana utakuta watoto wingi sana huku kwetu ni nadra, yani kupata nafasi ya kuajiriwa kulingana na nini, viongozi wingi ni wako katika makabila yale mengine. Na huku kwetu, ama sio huku kwetu, hapa Kenya ni kila mtu anaenda na godfather, kila mtu yani huyu namjua, huyu simjui. Sasa ikiwa sisi kabila yetu sisi hatuna viongozi kule juu, sisi huwa ni ngumu sana kupata vibarua. Ndio maana utakuta watoto wanakaa, watoto wadogo, mara wameingilia maraibu, mara nini nini. Kwa hivyo tunaomba iko chama chenu, kama kuna uwezekano wa sisi kusaidika, hata kama ni kwa kutengeneza vyama, tupate miradi tofauti tofauti na sisi tujiinue. Shukran.
Edi.
Murshidi, Murshid do.
Naam. Ngojeni kwanza, ngojeni. Ustadhi yeye ana hamu, yeye ni mtu wa hapa, yeye anawajua zaidi ha? Lakini mimi msimamo wangu nataka mtu aje mwenyewe kwa khiari yake aeleze hisia zake vile anavyohisi, sio uambiwe sema ama mimi nataka mtu mwenyewe anyoshe mkono, yule ambaye yeye aona atakuchangia ama ana swali ama ana maoni anyoshe mkono aseme mimi nataka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nahisi kambaye hamujafahamu sababu ya sisi kutaka kuwasikiza nyinyi, kwa sababu kila anayekuja anaeleza yani zile challenges ambazo anahisi kwamba mnapitia katika maeneo yenu haya. Suala ni hivi, mwataka tuwasaidie vipi? Tuko pamoja inshallah, sio? Mwataka tuwasaidie vipi? Kwa hivyo ukija kueleza, eleza zile challenges na utuambie wataka tuwasaidie vipi. Tuko pamoja inshallah, sio? Haya.
Unajua ustadhi, nataka kuambia kitu kimoja. Wale wabajuni walisema niliwanoni vainoni mvanangu hawa na vaiva, bila kuwalazimisha hakuna hata mmoja angesimama. Kwa hivyo sasa hapa mwalimu asemaje? Haya, kina mama sasa, wasichana, naam.
Wacha niwaeleze yale ambayo sisi tunaweza kufanya. Mkitafuta mahali ustadhi, tutakwenda juu chini, sisi tujenge hiyo soko, na njia ya kufanya nyinyi ndo mtajua. Sisi namna ya kusaidia tutasaidia. Na wale mamama wanaofanya biashara yao ya viazi, hii ni Oktoba, sio? Mwisho wa Oktoba tutawaletea mama watatu, kila mtu 25,000. Nyinyi mtatuchagulia naam. Mbona hukusema? Ushachelewa. Ungesimama pale mwanzo mwanzo ndio ukaambiwa. Angalia, sikize. Isma, wacha nikwambie kitu. Wacha njoo hapa, njoo. Wacha nimwambie huyu kitu na nyote msikilize. Kuna kitu kinaitwa mubadara. Mubadara. Na nitawapigia mfano ndio muelewe ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na maswahaba hivi. Kisha akasema kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kuna watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu. Kuna watu elfu ngapi? 70,000 wataingia peponi. Kuna bwana mmoja aitwa Akasha bin Muhsin, pale pale akanyosha mkono, ya Rasulullah, ud'u Allah yaj'alani minhum, na kuomba ya Rasulullah, muombe Allah anifanye na mimi miongoni mwa hao. Mtume akamwambia anta minhum, wewe pamoja na hao. Tumeelewa? Akasa mwingine naye akaja, na mimi ya Rasulullah niombe na Mwenyezi Mtume akamwambia sabakaka biha Ukasha, umetanguliwa na nani? Hii ndio inaitwa mubadara. Mimi nakumbuka hapa tumezungumza mara tatu, munayo ya kusema, munayo ya kusema jamani, semeni. Ustadhi paka miko mkali, wewe njoo, wewe njoo, hamji. Sasa mlipoona kwamba kumbe kuna kheri hapa, huyo bwana amekuja. Sasa umechelewa, shaka amekutangulia hao. Njoo njoo, ajieleze. Dawa.
Lakini wanawake hawakusema kabisa, na ndio waliosaidiwa.
Sasa huyu atakutetea jamaa kidogo, awatetea nyinyi hawa. Asema hawa wanawake hawakusema lolote, mbona wawasaidia? Lakini wanawake hawakusema, lakini wamesemewa na mkubwa wao, sio? Sio bwana na chama chake bwana. Yuko hapo ustadhi. Shemeji yangu yule. Au labda kwa sababu ni shemeji, sio? Almuhim, huyu bwana asema yuko na mwenzake watafuta nini?
Tuna friji kubwa, tutafuta capital ya kuanza biashara samaki.
Haya, capital ya kuanzia biashara ya samaki. Shilingi ngapi itatosha capital biashara ya samaki?
Hata 10,000 tuanza kwanza.
10,000 tutawaletea biidhnillah taala. Hiyo kwa hiyo mwezi ujao tutakuwa na 1000 mwisho wa mwezi huu, naam.
Tayari? Sasa njoo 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 njoo. Njoo tu hapa 10,000 sasa hivi hapa. 10,000 hii. Wewe inaonekana nia yako ni mkweli, sio? Basi sisi tukija tena hapa tutakutafuta tuone uendelea vipi.
Inshallah tutakupeleka mpaka hapo.
Utatupa na sisi pia samaki. Jazakallah khair. Shukran. Allah ibarik. Kwa hiyo wale mama watatu wale tulioambiwa wanauza viazi nini, wale inshallah mwisho wa mwezi huu tutamletea kila mmoja 25,000. So ni elfu ngapi hizo? 75. Na hiyo soko mtatupa ile budget ya ile soko, ile area na nini, ni mbao tu zile za, mtatupa ile budget itajengwa kiasi gani, tutatafuta wafadhili inshallah tuje tujenge. Isipokuwa tu mjue kwamba kwa kuwa ni jambo kubwa tutalijenga inshallah kwa taratibu taratibu, lakini nina imani itakuwa biidhnillah taala. Ikisha kujengwa ile, wallahi watakuja wenyewe. Mtu atakuja, mimi niachie hii sehemu, mimi nikodishie hapa, mimi nikodishie hapa, wataweka. Itakuwa hakuna haja tena watu kusubiri vitu kutoka kule, hapa hapa watu watanunua, na huu ndio mwanzo wa kuendelea. Sijui kama Ibrahim utakuwa na lolote la kusema.
Mimi kidogo nilikuwa na fikra na pengine sijui kama itakuwa sawa, yani tutashauriana na Sheikh Yusuf katika hii kazi ambayo imetajwa wanawake kuuza viazi. Yani imeniathiri sana aliposema kwamba mtu ile ile pesa ambayo iwaipata kwenye ile kazi iwaitoa ili ajiendeleze na ile kazi yake. Kwa hivyo tuonelea ikiwa itawezekana wale wote ambao sisi tuwajua ambao wamehudhuria leo hapa tupate majina yao, wale ambao wauza, yani wanafanya kazi ya kuuza viazi, tuwapate wote. Kisha badala ya sisi kuwapa pesa, sisi tukija mara ijayo tutawaletea ile mali, yani kama ni viazi, kama ni unga, kama ni karai. Kwa hivyo hiyo ni fikra, sijui Sheikh Yusuf utaonaje? Apatikane kiongozi mmoja upande wa wanawake ambaye atakuwa na majina kamili ya wale wanaofanya kazi ya viazi, wale ambao wanafanya kazi ya jambo fulani, alafu tutakuwa ni wenye kuwasiliana inshallah, ili ziara yetu ya pili tutakayokuja tuje tuweze kuwafurahisha nyote inshallah kwa mara moja inshallah.
Ustadh, sisi tuko na biashara tofauti. Mimi binafsi nauza viazi. Kuna mwingine msichana mwenzangu yafanya biashara ya kuku, kuleta vile vifaranga, kununua chakula hivyo, kuangalia inshallah mpaka wawe tayari kuuza. Pengine waweza nunua kuku 100. Kuku 100 hao hao ndo wanulie chakula kila kitu. Usubiri mpaka umalize wale uuze, ndo katafute wengine, huku akija mteja kuku hakuna. Kwa hivyo inshallah kama tutapata hiyo itakuwa pia bora, hakutakuwa na delay. Huku hao wakiendelea tutauza, huku wengine inshallah itakuwa hivyo. Kuna na wengine wenye kufanya biashara ya muhogo, yani biashara ziko nyingi, kila mtu yuko na biashara yake tofauti. Kwa hivyo kama tutapata msaada inshallah tutashukuru na tutawaombea Mungu, na inshallah muendapo Mungu atawafungulia kila kitu inshallah, tutafurahi zaidi.
Ustadh Yusuf, wenye biashara tumewasikia, na sisi sasa ambao hatuna biashara utatuanzisha vipi tutaka kuanza kufanya biashara? Tuangalie na sisi Ustadh Yusuf.
Swali zuri, swali zuri. Haya, swali ni Mtume. Ustadh, swali lako umelielewa vizuri eh?
Tayeb. Waulizeni wale wenzenu wanaofanya kazi ya viazi. Mathalan, ilikuwaje wakaanza kazi ya viazi? Kwa sababu mimi ninavyoamini, hata leo hivi mtu akakupa pesa mathalan, akwambie hii 20,000 ya biashara, kama huna fikra ile 20,000 utakwenda kupaka hina, utakwenda zako harusini. Tumeelewana? Kwa hivyo wewe fikiria cha kufanya, kisha useme mimi nimepata biashara fulani, biashara hii capital yake ni pesa kadhaa. Ushafanya mahesabu yako biidhnillahi taala. Wale tutakaojaliwa kuwasaidia Tutawasaidia. Lakini ukisema sisi tusioanza biashara tufanye nini, hiyo ni kazi yenu nyinyi, mufikirie mtafanya nini. Sisi tutawasaidia wale ambao tayari wao wanaendelea. Wewe hujaanza, fikiria na wewe kitu gani cha kufanya, uandike budget yako, useme hivi na mimi nitaka nisaidiwe na hii kapitali yake ni pesa kadhaa, tutaangalia. Tuweza kukupa yote tutakupa, hatuwezi yote tutakupa kile kinachowezekana na wewe utaanza. Lakini biashara ni mtu mwenyewe anayefikiria cha kufanya yani. Nafikiri tumeelewana.
Matatizo ambayo kwamba tuko nayo sisi hasa watu wa Ngomeni, lakini leo katika kwamba tuzungumze matatizo tunakuwa hatuyajui. Hapa wamama na wapongeze, angalau wameanza kuzungumza, na si hao tu, kuna wengine wana maduka ya vipodozi, kuna wengine wana maduka ya retail, lakini shida ni capitals. Biashara ziko nyingi, hawa karibu wote, karibu wasichana wote wa Ngomeni wanafanya kazi, lakini tu ni kama wana. Headmaster wangu wa kwanza nilipokuwa nafanya kazi ya kufundisha alisema siku zote ukitaka kuwafanya watu wajinga wanyime elimu. Sawa eh? Kwa hivyo kitu cha kwanza, sisi tuko vijijini. Sawa? Vijana wetu wengi hatujatembea, macho yetu hajaona. Kama hujatembea macho hajaona. Kwa hivyo kitu cha kwanza naomba mkiondoka hapa, hasa kuna bwana anaitwa Profesa Mujahid pale Malindi ambaye anajulikana Kenya mzima, lakini Ngomeni anajulikana kwa uchache sana. Mimi ni mwalimu wangu, amenifundisha diploma. Tunaomba kushirikiana na yeye kwanza kupatikane kitu kinaitwa career counseling. Wengi tunasoma lakini hatujui tunasomea nini, mpaka unamaliza sasa karatasi imetoka, ndo sasa nifanye nini sasa? Ngoja niangalie, nende polisi, nende wanajeshi, hii yaweza kunifanya mwalimu.
Hapo hapo sisi AQ tutamsimamia Sheikh Mujahid kutoka Malindi, tikiti yake mpaka Ngomeni.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Tutakodisha holi sisi, na maji na baskuti na chai tutatoa ni sisi, pangeni na certificate tutatoa ni sisi.
Ndio. Ndio.
Pangeni siku gani mwataka nyinyi tumlete Sheikh Mujahid.
Shukran, jazakumullahu khair. Huku tukisomea hilo, natoa mfano. Kuna dada yetu hapa Ngomeni, dadangu kabisa, alisoma akiwa nia yake ataka kwenda kuwa daktari, lakini maskini akiwa ni mwanafunzi hakujua yale masomo, ile combination achukue ni gani, akaacha biology. Amemaliza certificate ya mruhusu, akiangalia grade ni C, aweza kwenda, lakini ikiangaliwa hivi kumbe biology hakuna. Akaambiwa maskini, kumbe hili somo ulikuwa ulisome wewe hukufanya nini? Hukulisoma. Kwa hivyo twasoma tu kwamba tumeenda kusoma. Hilo la kwanza. La pili, huyo huyo Dr. Mujahid, Professor Mujahid, tunaomba pia kupatikane zile inspirational talks. Hana nafasi, kila shule zikifungwa, kwa kuniambia mwenyewe kwa mdomo wake, anakodishiwa hoteli ndani ya Nairobi na jamii ya Wasomale. Kila wiki anakutana na wasichana wa Kisomali na wavulana zaidi ya 100 kuwa inspire tu, kuwaelezea tu muhimu wa elimu ni nini. Sisi twasoma tu, wamesoma, amefika mahali ndani yule amekwenda kwa mtu fulani basi, lakini ile hamu, hamasa ya kimasomo hatuna. Tuomba pia utuongezee hapo. Jambo lingine, katika vijana ambao wameangamia ni vijana waliosoma kafika form 4 na matokeo yasio mazuri. Hawa huwa afadhali ambao kwamba hakusoma. Manake amefika form 4, akimwangalia mwenzake ametangulia, yeye karatasi yake haimsaidii, yale mafikira mengi huenda kuangukia kwenye mihadarati. Lakini je, kufaulu kwa darasa si kutofaulu katika maisha.